Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, WHO yasikitishwa na udhalimu kwenye usambazaji wa chanjo ya COVID-19 Afrika. Walinda amani kutoka kikosi cha 4 cha Tanzania au Tanbat 4 kinachohudumu nchini CAR wafanikisha ukarabati wa daraja. Na leo mashinani tutaelekea nchini Ghana. Karibu. Ni Jumatano ya tarehe 25 mwezi Agosti mwaka 2021. Mimi ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na vile vile katika televisheni wa shirika. Karibu, na kabla ya kuendelea na taarifa tulizokuandalia hii leo, tumepata taarifa kuwa awamu ya kwanza ya wakimbizi kutoka Afghanistan wamepokelewa leo asubuhi nchini Uganda. Hii ni kutimiza ahadi ya nchi hiyo ya Afrika Mashariki kufuatia ombi la Marekani la kuhifadhi kwa muda wakimbizi zaidi ya 2000 kutoka Afghanistan. Zaidi kuhusu habari hiyo fuatilia matangazo yetu ya redio na pia katika ukurasa wetu wa wavuti news.un.org/sw. Na sasa karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Mkurugenzi mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO, Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus amewaambia mawaziri wa afya wa Afrika wakati wanaendelea na utoaji wa chanjo ya COVID-19 wasiache kumwomba Mungu na kutumia njia za kijamii. Kulikoni? Lea Mushi na undani zaidi.
Habari za asubuhi.
Dr. Tedros akifungua rasmi mkutano wa 71 wa mawaziri wa afya wa bara la Afrika uliofanyika mjini Brazzaville, Jamhuri ya Kongo kwa njia ya mtandao, amesema
As the experience of the last year shows, no country can let down its guard.
Uzoefu wa mwaka jana umetuonesha hakuna nchi inayoweza kumwacha Mungu wake.
We have to continue to be vigilant.
Ni lazima tuendelee kuwa macho, na WHO inahimiza matumizi ya njia zote za kupambana, ikiwemo zile za kijamii zijumuishwe pamoja na utoaji wa chanjo.
And WHO continues to call for a comprehensive approach, including the tailored and consistent use of public health and social measures in combination with equitable vaccination.
kuhusu usambazaji unaendeleaje?
The distribution of vaccines has been terribly unfair.
Usambazaji wa chanjo umekuwa si wa haki kwa kiasi kikubwa, na hata jana nilisema sote tumekatishwa tamaa na udhalimu huu.
And yesterday in my presser, I said we're all disappointed by the injustice.
Ulimwenguni kote chanjo zilizotolewa ni zaidi ya bilioni 4.8, lakini barani Afrika ni chanjo milioni 87 tu.
Than 4.8 billion doses of vaccine have been administered globally. Just 87 million doses have been administered in the African region, less than 2% of the global total.
Kati ya hizo ni chini ya 2%.
Dr. Tedros akaenda mbali zaidi na kutoa takwimu za nchi.
Globally, 140 countries have vaccinated at least 10% of their populations.
Ulimwenguni nchi 140 angalau zimechanja wananchi wake kwa 10%. Lakini kati ya nchi hizo za kutoka Afrika ni 4 pekee ndiyo zimeweza kufikia kiwango hicho cha asilimia 10 ya wananchi wake wote.
But in our continent, only 4 countries have been able to reach that target owing to the shocking disparity in access to vaccines.
Na utofauti huu ni kutokana na kukosa chanjo.
Je, shirika lake linafanya nini kutokana na hili?
More doses were shipped in July than in the previous 5 months.
Mwezi Julai chanjo zimesambazwa kwa kiwango kikubwa ukilinganisha na miezi mitano iliyopita.
COVAX aims to deliver around 475 million more doses in the region by the end of December.
Malengo yetu ni kufikia chanjo milioni 475 ifikapo mwezi Disemba.
Naye mkurugenzi wa WHO kanda ya Afrika Dr. Matshidiso Moeti amesema sekretari yake imejipanga vyema.
In the coming year, Honorable Ministers, we can expect that intensified action to respond to COVID-19, particularly rolling out the vaccines, will remain a central part of our work.
Kwa miaka ijayo tunategemea kuimarisha namna ya kukabiliana na COVID-19 hususan kwenye chanjo ambayo ndiyo itakuwa sehemu muhimu ya kazi yetu, lakini hii itaenda pamoja na kuimarisha mifumo yetu ya afya.
The response to the pandemic and to other epidemics must link with building resilient health systems.
Mkutano huu wa kamati ya mawaziri wa afya barani Afrika unafanyika kwa siku 3, umeandaliwa na kufunguliwa na Rais wa Togo.
Na sasa tuelekee nchini Rwanda kutana na mkulima Immaculée kutoka nchini Rwanda ambaye amejivunia sio tu kupata kipato kujikimu kimaisha kutokana na mahindi na maharagwe anayolima, bali pia jinsi mazao yake yanavyosaidia kuwa neema kwa mamia ya watoto kupitia mlo shuleni. Flora Nducha anasimulia zaidi.
Ibyo rero ni ibyo kwishimirwa cyane.
Immaculée ni mkulima mdogo wa maharage na mahindi nchini Rwanda, akisema anahisi faraja kubwa kutambua kwamba mazao ya jasho yake yanawalisha mamia ya watoto katika programu ya shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP ya kuwapatia mlo shuleni watoto ikiwemo katika jamii yake.
Ibyo rero ni ibyo kwishimirwa cyane. Igenda ikwirakwiza mu bigo by'amashuri, abana bacu bakarya.
Kinachonihamasisha zaidi ni kujua kwamba WFP inanunua ninachozalisha na kusambaza mashuleni ambako watoto kutoka jamii yetu wanapata mlo shuleni.
Igenda ikwirakwiza mu bigo by'amashuri, abana bacu bakarya. Igenda ikwirakwiza mu bigo by'amashuri, abana bacu bakarya.
Kama mkulima mdogo aliyejikita na kilimo cha maharage yenye madini ya chuma kwa wingi, anakabiliwa na changamoto lukuki, lakini Mwaka 2018 chama cha ushirika anachokiuzia mazao yake kikaanza kupata msaada kutoka WFP, hasa kwa kununua maharage hayo kwa ajili ya programu yake ya mlo shuleni nchini Rwanda, ambayo lengo lake kubwa ni kuhakikisha watoto wanapata lishe na kuendelea kusalia shuleni kusoma, lakini pia wakulima wanaozalisha lishe hiyo kufaidika kiuchumi.
Ngo PAM kuri koperative yaduhaye isoko ibigori, ndumva twaratangiranye na saison A, ni ukuvuga ngo ibigori umusaruro twakusanyije muri toni 30.
Inachokifanya WFP ni kuunganisha chama chetu cha ushirika na masoko. Kwa mfano, katika msimu uliopita wa mavuno, chama chetu cha ushirika kiliuza zaidi ya tani 30 za mahindi na tani 60 za maharage kwa sababu WFP ilitusaidia.
Ku bishyimbo dukusanya toni 60, dukusanya toni 60.
Immaculate anasema faida anayoipata imemhamasisha kuwa mkulima stadi na kuzalisha zaidi, sio tu kwa ajili ya biashara, lakini pia kuhakikisha mlo kwenye familia yake, kwani WFP zaidi ya kununua mazao yao inatoa mafunzo, pembejeo na mbegu kwa wakulima hao. Na sasa Immaculate anawachagiza wanawake wenzake kutobweteka ili kuingia katika kilimo, kwani anaamini kwamba jembe halimtupi mkulima.
Punde ni mashinani ambapo tutamsikia Dr. Francis Kasolo ambaye ni mwakilishi wa shirika la Umoja wa Mataifa la afya ulimwenguni WHO nchini Ghana.
Ugonjwa wa korona bado ni tishio la afya ya umma duniani. Wanasayansi wamefanya kazi yao, chanjo zimepatikana. Kazi ni kuitikia wito, nenda ukachanje sasa. Epuka habari potofu kwa kuwa
Kabla hujapatwa na hili janga unaweza kusema vyovyote, lakini likikugusa unajua hatari ya hili janga.
viongozi wameonyesha njia, sasa kazi ni kwako. Hima hima, jisajili ujikinge na korona.
Ni habari za UN kutoka hapa hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na vile vile katika televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Walinda amani kutoka kikosi cha 4 cha Tanzania au Tanbat 4 kinachohudumu nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR kimekarabati daraja lililovunjika kwa muda mrefu na kusababisha adha kubwa kwa raia wa jimbo la Amadagaza Mambere Kadei. Kukamilika kwa ukarabati huo ni faraja kubwa kwa raia wa eneo hilo, kama anavyoarifu Luteni Noela Julius Nyaisanga.
Kikosi hicho cha ulinzi wa amani hapa Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR ni ulinzi wa raia. Lakini mbali na jukumu hilo, Tanbat 4 imekuwa ikijishughulisha na shughuli zingine mbalimbali za kijamii katika jimbo la Bambia Mambere Kadei. Mathalan, hivi karibuni kikosi hicho kimeweza kuwaondolea adha kubwa raia wa eneo hilo ambao walishindwa kusafirisha bidhaa muhimu kwa ajili ya maisha yao ya kila siku, ikiwemo chakula, bidhaa za kiuchumi na mahitaji mengine, baada ya daraja kuu walilokuwa wakilitegemea kubomoka. Kwa mujibu wa Captain Frederick Osmond Nchimbi, msimamizi wa ukarabati wa daraja hilo, amesema.
Kwa majina ninaitwa Captain Frederick Osmond Nchimbi kutoka katika kundi la 4 la Tanzania la Ulinzi wa Amani Afrika ya Kati. Ni mhandisi wa medani wa kikundi hii. Leo hii tuko katika eneo la Jibambia tukikamilisha ujenzi wa daraja la muda ambalo daraja hili lilikatika takribani siku 30 zilizopita nyuma. Hivyo basi kusitisha na kuzorotesha huduma za kijamii na za kiuchumi katika majimbo ya Madagaza na Jibambia. Daraja hili limechukua takribani siku 6 katika kukamilika kwake. Hivyo basi baada ya kukamilika kwa daraja hili limeweza kurudisha shughuli za kiuchumi na za kijamii katika majimbo haya yote mawili.
Pia chifu wa kijiji hiko cha Ng'ambi, Bwana Bouturi Gisgard wa miaka 36, ametoa shukrani zake za dhati kwa Tanbat 4 kwa ushirikiano waliouonyesha kwenye ukarabati wa daraja hilo.
Kodro ake to ambeni nguso ke akangbi popo ti akodro et puis asara ke lege ti tene itambula igwe igwe ka akobe ti yaka ti i wala mbeni so mama ti aita ti wala ke sara lege ake dape parce lege
Ameongezea kwa kusema,
Daraja hili litawasaidia mama zetu wa Bambia kwenda kuuza mazao yao ya shambani jimbo la Madagaza na kuwaongezea kipato.
akanga tene ti pont inga comment wala ngo wala epeti nager agi na lege ti pont sola amu maboko mingi na i si aita ti mbi aso ani tene biga fa ngia ti be ti e ti mu singila na nzapa kozo ni tenji so lo bata ita ti e ti.
Tunawashukuru sana Tanzbat 4, Mungu awabariki na awazidishie.
ukarabati wa daraja hili umechukua jumla ya siku 6 kukamilika, ikiwa ni sehemu tu ya shughuli nyingi za kusaidia jamii zinazofanywa na kikosi cha Tanbat 4 hapa nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati. Nikiripoti kutoka Bambia Mambere Kadei, mimi ni Luteni Noela Julius Nyaisanga, afisa habari Tanbat 4.
Asante sana Luteni Noela. Na sasa ni mashinani, tuelekee nchini Ghana ambako mwakilishi wa WHO anaeleza kuhusu maendeleo ya usambazaji wa chanjo dhidi ya COVID-19 nchini humo.
In Ghana, the preparation for the vaccine rollout, the acceptance of the vaccine rollout involved a multi-dimensional approach.
Nchini Ghana, maandalizi ya utoaji wa chanjo na kukubalika kwa chanjo hiyo kumehusisha njia ya kuhusisha pande nyingi. Kumekuwa na kikundi cha kitaifa cha ushauri na kiufundi chenye nguvu na kinachofanya kazi vizuri, na hii imefanya angalau kuleta imani miongoni mwa watu kwamba wanaona majadiliano ambayo yanafanyika kuwa ya uaminifu, na kwa kufanya hivyo hupunguza baadhi ya kusita.
There has been a strong and well-functioning national immunization technical advisory. And what this has done is at least bring some confidence within the population that they see some of the discussions that are taking place as being honest, and in so doing cut down level on the importance of the community being vaccinated.
Hamasa na mawasiliano kwangu vimekuwa moja ya vitu imara, na sio tu hamasa ya serikali na wahusika wakuu wengine, lakini hamasa katika ngazi ya jamii kuhusu umuhimu wa jamii kuchanjwa.
Shukran Dr. Kasolo kwa ujumbe huo ambao unaweza kutumiwa na nchi nyingine kufanikisha swala la chanjo. Nami kufikia hapo sina la ziada, tukutane tena kesho kwa habari nyingine, lakini ili kupata taarifa zaidi unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN ili uwe unapata taarifa kwa kadri tunavyoziweka katika mtandao huo. Hali kadhalika ukurasa wetu wa Twitter unafahamika kwa jina la Habari za UN, tufuate hapo. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.